So sorry. I'm so sorry about that. It's life though. I'm so sorry. I've been there, so I know how it feels. I'm so sorry, Yvonne. I'm so sorry. Hi guys, mambo vipi Kenya? This is Queen of Stories, only number one station, Mutembei TV. Today I'm having this amazing, amazing guest. Nikicheka jua niko bad manze, because today we are having this story here. It's painful. It can teach you as well, and you're going to learn more about it. So guys, let's meet these amazing guests we're having here. Hi, hi.
Hi, I'm good.
How are you? Karibu sana.
Nashukuru.
What's your name?
Yvonne Muthoni.
Yvonne Muthoni?
Yes.
You're having only two names.
Let me just use two names. For now, let me just use two names. Yeah.
So guys, it's two for now. So Yvonne, can you kindly tell us a little bit about yourself? Like where you grew up, ulisomea wapi jamani, umelelewa wapi, una represent mtaa gani? We like to know, ni Nairobi, ni Moshadha ama ni wapi?
Kuzaliwa nilizaliwa California, California Estate in Eastleigh.
Okay.
Kuja nilisoma shule inaitwa New Pumwani Primary School. Temple, nani secondary nilisoma Temple Road High School. And nani college sikuenda university, nilienda college na college nilienda BIM International. Iko hapo next to Afya Center.
Okay.
Yeah, last time I checked. Yeah.
So you done with college which year, like this year, last year, or when?
Nilianza, I don't know, maybe kitu kama 5 years ago. Yeah. Yeah, 5 years ago. Yeah.
Okay, so Yvonne Muthoni, you're having like siblings ama wewe tu ni mtoto mmoja jamani, ama like uko na familia?
I have a brother and a sister.
Okay.
Yeah. Yeah, lakini sasa wengine hawa mimi ndio last born. Hao ni wakubwa kunishinda, wengine wameolewa. So mimi ndio mtoto wa mama so far. Yeah.
So the people who are watching would like to know this msichana anakaa fresh jamani. Relationship wise, una like you're married, you're having maybe kids, you're having a relationship or what?
Let me just say relationship yangu currently iko complicated.
Okay.
Because I just broke up with somebody, but we make up to break up. So yeah, maybe it happen ama ikikosa me I'll be single, narudi tena kwa streets.
Okay.
So ni hivyo.
Amesema ako you're off the market or what?
I siwezi sema niko off the market because I don't know. Yeah. Yeah, let me say iko complicated. Yeah.
Wow, that's super amazing. So in social media, I'd seen something about yourself. You were super talented. You were making this wig.
Yeah.
Like you can even, unaona nywele yangu hii, like you can make it. So I'd seen that in social media and it was like, this girl is super talented. Like what can you tell people about you like creating those things, kutumia dummy, kutumia someone's head? Like how do you do it?
Niko na dummy nyumbani, niko na dummy, niko na wig stand, niko na T-pins, niko na shindano na niko na uzi.
Okay.
So I make wigs at home. Unaweza tumia mikono ama kuna ingine unaweza tumia hot glue, kuna nani, kuna wax and then unaweka kwa hizo ma frontal huku kwa, yani I don't know how to say it, but unaweza tumia wax na blow dry ama ukatumia the other things ukitumia uzi. Yeah.
So Yvonne, how did you started this thing? Like ulijuaje? You just slept and woke up at I know how to make it? Ama uliamka tu ukasema mtu akushika mkono akakufunza, ama you went to a certain college to learn it?
Mi nilijifunza kwa nyumba and nilikuja nilijifunza kwa nyumba kwa sababu nilikosa fee ya kwenda kwa skuli kwenda kusoma kwa hizo beauty school. So me I learned from YouTube. Yeah.
I say YouTube money anyways.
Yes, YouTube analysis.
Like ulishika kwa YouTube like for a week, some days, ama juu kuna mtu pia amesikia umesema sura ya YouTube anaweza penda kulearn. Alianzaje kwa YouTube na mimi nimeshindwa? Ulilearn like how long did it take for you to be that good? Na nilifika umeenda shule.
Unajua mi nililearn kulearn it's very easy. It's just a 30 minutes video inakuonyesha how to do vile unashuka, kuwekanisha closure na hizo whatever, kushikanisha. So mi nililearn it takes a day. Yeah. Lakini it takes a lot of practice ndio uweze yani kuwe perfect because at the end of the day practice make perfect.
That's a So apart from you learning that, I really like to know, and people from Mutembei would like to know, mbona ulichagua kushona like wigs, kuku, Kutengeneza like people's hair like mine with, I can't say duplicate, but ulitakaje kufanya hiyo apart from kufanya kazi kuandikwa kwa makampuni, like working under some managements? Mbona ulichagua hiyo na si kwa kampuni ama kuandikwa?
Napenda mi am a hard working person and currently hakuna kazi. Napenda kutegemea kazi ya mikono yangu so that nisiibe na nisiombe na pia nikuwe good person in the society, a role model in the society. Yeah.
Oh, that's amazing. And even in social media, like you coming from Mutembei, I'd seen that you are so emotional on something, saying that you are unwell, which is you are sick or something. So I really can't explain on that, but you can tell people like unaugua nini jamani kwa sasa hivi, kwa sababu someone can see that you are looking super healthy, but they don't know what like it's going on with your life.
Ugonjwa ile niko nao napitia right now inaitwa anemia. Anemia ni kupunguka kwa damu mwilini kwa wale hawajui. And hii ugonjwa ilinianzia, I used to work in a five-star hotel and nilifanya kazi for like 3 years and then sasa nikakuja nikagonjeka na ugonjwa inaitwa anemia. Sasa nilikuja nikakosa kazi along the way and sahii ni kuteseka nateseka because I don't have a job. So nilikuanga na investments before na the problem ni kwamba the treatment is very expensive. Ni lazima you can use two ways. Unaweza nunua damu hospitalini ama ukatumia supplements. So mimi nimekuwa in and out of hospital, kulazwa mpaka hospitali kwa sababu ya
I'm so sorry. I'm so sorry about that. It's life though. I'm so sorry. I've been there, so I know how it feels. I'm so sorry, Yvonne. I'm so sorry. I'm so sorry. Just take it easy. Just take it easy. Just take it easy. Just take it easy. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay, Yvonne. It's okay. So, like, what challenges have you been through, like, with the sickness?
Nipitia challenges mingi kwa sababu ya kwenda hospitali, kulazwa hospitali. Like I said, niko na shida ya hiyo damu and unashinda ukifaint faint. That is kama hauna do, roho inafura according vile mi nasema what I'm feeling. Maybe wengine wana feel different. Mi naongea what I feel nikikosa dawa. Mufura roho na roho inashinda kupump damu. I have to survive on blood. It's either nitumie blood ama nitumie supplements, and for me I feel it's very expensive because the treatment is very expensive. I had my own investments, mpaka shamba nilikuja nikauza, and I had a few things nilikuwa nazo. I had to sell them so that I can miezi niweze ku maintain hiyo the sickness because imenishinda right now. Yeah.
So because it seems like it's so painful and I know, like, I can as well feel like what you're going through right now. But like ilikuhinder for you not to work in some companies, like to be like hired with the like some managements, ama ulikuwa unasikiaje?
Nimejaribu kutafuta kazi lakini they can't employ me and the reason is because of my condition, hiyo kupoteza damu, kufaint faint kila wakati, na pia the treatment is very expensive. Hata hizo ma supplements ni very expensive kununua, inanishinda. So I can't, kuna venye huwezi pata kazi wenye unajua watu wanatakanga watu hawana shida. Sasa ukiwa na shida with my health condition, nimejaribu kutafuta kazi nimekosa because they don't want mtu ako na shida kama yangu. Yeah. Hataki mtu ako na hizo ma health issues, wanataka mtu ako sawa. But unfortunately I have this condition and yeah.
So like you have tried like makampuni ngapi ndio wakuvutia kazi simply because of your condition? Umetry like how many companies?
Nimejaribu kufanya kazi, kutafuta kazi kwa restaurants, kwa hoteli because kuna mahoteli huko side za Ngong Road. I've tried, kuna mpaka supermarkets, kuna mpaka salon. They don't want mtu ako na shida kama hii yangu because it's very expensive. The moment you mention anemia, kupoteza damu, kila mtu ako like they don't want to work with you because lazima ushinde ukinunua damu, lazima ushinde ukaenda hospitali, lazima ukunywe supplements. Nobody ako that. Ama hakuna mtu ako ready ku handle all that. That's why I want to start my own business. Yeah.
So attack ilikupata ukiwa kwa the restaurant, right? How did you feel like in person? Like imenipata, so nitavutwa, sitavutwa, ama uli feel like uko depressed?
Of course ni depression because I'm a young girl, nataka kusaidia mama yangu and we all have our families. Ungetaka kusaidia mama yako kule nyumbani, lakini because you don't have a job na huwezi pata kazi because of my condition, so it is somehow depressing, and that's how nilianza maneno ya wigs because nilikuwa nataka kukuwa busy at the end of the day because yeah, you have to be busy at the end of the day, so ni hivyo tu. That's how nilijifundisha kushuka wigs through YouTube. Yeah.
So like Yvonne, right now if you're saying that so many companies are rejecting you because of your health, right?
Yes.
How do you manage buying your supplements? How do you manage taking care of yourself as a lady? Like how do you do that?
My mom ananisupport and wakati niko sawa, because kuna wakati niko mgonjwa, kuna wakati niko sawa, I sell wigs to my friends. Mupatanga orders from people. Niko na my connection, kuna wengine wananiambianga niwatengezee wigs at home, so I do that, nawatengezea and then I get extra money so that niweze kununua dawa. Yeah, hizo supplements. Yeah.
So for how long have you been like sick? Ama ulirealize when you were young ama umejua like for how long?
Mimi sikujua ikianza, kusema ukweli, nilijua wakati nilikuwa I think on my third stage, hapo ndo nilijua shida ni mbaya because I started fainting kubwa na nikaanza kushikwa na shida ya roho, roho kufura. So hapo ndo nikaenda kuenda hospitali na nikaambiwa I have anemia na niko na shida ya hiyo kupunguka kwa damu. Yeah.
So like kuna someone maybe ndio ako stage 1 because nimesikia iko na stages na ako na anemia na ajui kuna stages. Stage 1 ndio roho inafura ama roho ikifura, how do you cope with it? Like how do you fight it back?
How you fight it ni by kununua damu. Lazima ununue damu kwa hospitali so that uweze hiyo ndio inaweza kuboost level zako haraka. Ama ukatumia supplements kwa wale wana pesa ya damu, because pia damu ni expensive na kuna wakati ipatikanangi, you can use supplements. Sasa mi survive on supplements so far. Yeah.
So like you're saying your mother is the one who supports you. You don't have any sponsor or management or any God sent someone who is there for you because umekataliwa na kila mtu and you are not getting younger anymore.
Yeah.
You're supposed to take care of yourself. Hakuna mtu like anyone who is on your back like amesema nawe.
Yeah. Yeah, my mom amekuwa akisimama na mimi and a bit of my family members, lakini ilifika mahali wakakuja wakachoka na mimi kwa sababu ya the condition, you know it's very stressful kunywa hiyo dawa kila wakati. So ilifika mahali nikakuja nikatupwa, of which I respect them because pia wao wako na matatizo nyumbani, unajua wengi, some are married, some have kids, so we respect that na mimi sina shida. Yeah.
That's okay. So kama uliniambia ulirealize au unajua you are sick, right?
Mimi I didn't know I was sick. Nilikuwa na kunywa, unasikia unaumwa na kichwa. Normally nilianza na kichwa, nilikuwa nasikia naumwa na kichwa sana sana. So nikikunywa Panadol Extra kama mbili, it's done, imeisha. So mimi nilikuwa sijui I was sick.
So signs zake ni kichwa.
Sasa mtu usikianga naumwa na kichwa, alafu unaanza kuona dunia black. Wakati nilianza kuona nina faint the very first time, hapo ndo nilianguka town actually. So hapo ndo nilijua I was sick. Yeah.
So ni the first time usema ulianguka town.
Yeah, I was with my best friend na hapo ndo niliangukia. Sasa hapo ndo nilijua hai, maybe because kufaint is not normal. I was not pregnant. Useme ati I was not. So hapo ndo nikajua hapa kuna shida. So kwenda kwa hospitali, hapo ndo nikaambiwa I have anemia. Na blood levels zangu zilikuwa very low by then ikianza kufaint. Yeah.
So ukianza kufaint ulikuwa shule ama uko shule?
Nilikuwa nishamaliza shule, I think I was in college.
So tuseme haikuhinder masomo yako yote?
Yeah, maybe ilikuwa inahinda kidogo, lakini unajua sasa sijui ikianza. Siwezi kwambia ikianza inakuangaje. Mimi nilijua ikishaenea. Ni kama tu kansa. Ujuangi ikianza, unaanga wakati imeshaenea, ugonjwa imekuwa kubwa, maybe ishaanza kuonekana, ndipo ndo unajua. So ikianza mimi nilikuwa sijui. Yeah.
So ukiwa college, like did you like finish your college, you graduated not knowing that I'm anemic ama like ulijua ulijua baadaye? Uli graduate ukimaliza hadi college ndio kuja ukajua baadaye uko anemic umeandikwa ama ukiwa?
Yeah. I think nikipata my year graduation or my graduation day, that's when nilijua I have anemic because hiyo pia jua is a factor. Ukipigwa na hiyo jua sana, kuna venye unaweza faint kama uko sawa yeah, kama una damu mwilini you can faint, hiyo jua kali. So nili faint on my ile graduation ceremony. That day I fainted. Yeah.
I'm sorry about that.
Yeah.
So like kama heart yako imefura, do you feel it ama it can cause death ama it can maybe
It can cause death kwa sababu unajua roho inapigangwa na damu, hizo ma arteries na nini inahitaji damu, unaona? So you have to go to the hospital so that uende unani kuraho, unasikia roho inapiga sana and then hauwezi lala na side moja on your left. So you think roho is in the left?
Yeah.
So unapata huwezi lala na hii side, ukienda kulala na hii side unasikia very painful. Sasa you have to go to the hospital. Yeah, because if you don't unaweza go for something, yeah.
So uko painful like a chest pain ama ni painful like imefura hadi someone can see it?
Unasikia it's si inafuranga kwa kuona unaweza ona imefura kidogo, lakini kwa mwenye ana feel iko ndani sana because unasikia mpaka kwa mishipa nani unasikia, yeah, it's very painful and uko very uncomfortable actually, yeah.
Iko ndani. So sorry about that.
Yeah.
So like people who are watching now, they want to know more about yourself. Like for you kujisimamia, what can like someone be on your back, like to stand like beside you? There is someone who is watching, is a maybe anataka kukua like kukusponsor, it's a God sent, anataka like kukusupport kikitu, and I've seen in social media and you telling me first like ulikuwa unataka kufungua biashara, kuenlarge your business. What can you tell people about that?
Nilikuwa na mpango wa kuanzisha biashara kwa sababu sasa nilikataliwa because of my condition. Hasa nilikuwa sina idea, nikasema acha niende YouTube and that's how nilijua how to make wigs on YouTube. Nilikuwa nataka kazi ya mikono, kazi yoyote ya mikono so that nijue kujitegemea, because nikijua kujitegemea utalala njaa, hautaomba na utaiba na utajiingiza kwa hizi vitu mbaya mbaya, utakuwa responsible. So that's what I wanted. Yeah.
So if you want that, what's your plan now? Because I'd seen also in social media you were trying to say that you were planning something like, I don't know, hairdressing, I don't know, a school, or it's like you're planning something. Like what's your plan now?
Okay, ile ningeomba Wakenya, ningeomba wanisaidie. Nilikuwa nataka kufungua skuli na skuli ile nilikuwa nataka kufungua wakati nilikuwa when I was a bit sick, nilipiga shule kwa hizi ma beauty schools.
Okay.
Yeah, sitasema majina lakini nilipiga hizi beauty colleges kupiga simu kuuliza how much kutengeza hiyo wig making course, and nyingi zilikuwa zinalipisha 50K. So hata mimi nilishindwa, that's when nilisoma on YouTube. Unaona? Sasa because hizo shule ni expensive, inataja watoto wa matajiri. Unaona? Nilikuwa nataka kufungua yangu cheap, hata kama ni 2500 so that waweze kusoma, wapate certificate, wajue kujifunza na kuweze kujikimu kimaisha na wapate kazi yao. Yeah, pia wafungue biashara nyumbani because you can start at home. It doesn't need a lot of things. It doesn't need a lot of money to start. With less than 5000 unaweza fungua biashara and you can start at home. Yeah.
So you like what's your plan now, like your main objective ni kufungua kampuni, kufungua shule, to mentor the young ones, ama your main objective here ni gani?
My main objective kusema ukweli nilikuwa nataka kufungua shule. Na ile shule nilikuwa nataka kufungua, nataka kufungua shule ya wig making because sasa nimeshakuwa passionate, nimeshaanza kupenda maneno ya wigs. So I want to make wigs na nataka kufungua shule yangu. Sasa kufungua shule it needs around 250,000 and 150,000 ni kutengeza website. Nilikuwa nataka shule yangu ikuwe na website so that people wale hawako karibu they can learn online. Yeah. Okay, the prices itakuwa cheaper because pia mimi nimetoka kwa familia shida and I know how it feels kukosa. So nitaifanya cheaper. Hata kwa class nitajaribu hata hiyo shule, hata kwa hiyo class yenyewe ukija kujoin ni around maybe 2500. I want to make it cheap because sasa hakuna kazi. Vijana ni kuingia wanajiingiza kwa vitu mbaya mbaya. Kitambo tulikuwa tunajua vijana ndio wanaiba. Right now ni wanawake ndio wanaiba. Wanaweka mpaka hizo madrugs kwa pombe za watu ama hiyo mchele whatever. You know, sasa pale imefika my youth wako very desperate and they don't care what they are doing as long as wapate pesa. Na I don't think iko that serious. I think my youth wamekosa mentorship, wamekosa focus, wakapata tu hizi opportunities za kufungua kazi hizi za kazi za mikono, sijui zinaitwaje kwa kizungu, but uko kwa hizi kazi za mikono nyingi wanaweza kujisaidia wakajikimu kimaisha na watakuwa responsible citizens na wataacha kujiingiza kwa maovu because even me I'm against it. Yeah.
So like Yvonne Muthoni, right?
Yes.
Like your like other objective apart from you opening a school, hujakuwa na plan yote because someone is out there is watching and he wants to come through, but venye umeitoa anasema like the lady she doesn't have another plan or what?
Niko another plan, naweza fungua hiyo shule ya wig making ndani ya nyumba, lakini unajua si kutaka kwangu, ningetaka kufungua shule so that I can mentor a lot of people, because I think what people need, wanataka mentorship, because sahii my youth wamepotea njia, so they need mentorship. So na hiyo kazi za mikono itaweza kuwasaidia so that they can waweze kuja kujitegemea na tegemea kazi ya mikono yao, unanipata? Yeah.
Oh, that's so nice. So there's someone out there battling with the same sickness. Then he or she will really like and want to know more about how you fought it, like how you came through it. Na ana watch sai, unaweza mwambia nini?
Yeah, ningeambia tu kuwe na, you need God, because kuna wakati uta give up, because like I said, the treatment is very expensive, and kuna wakati uta give up, you lose hope and things like that, lakini weke Mungu mbele, endelee kujisukuma. Hata kama ni kwa media, you can come to media so that uweze kujaribu utafute usaidizi, because we as watu wako na ugonjwa hizi kama anemia tunasuffer, huwezi andikwa mahali. It's a challenge because I'm a young girl, nataka kuprosper, because si kutaka kwangu kufika pale nimefika, unaona? Ningetaka kujiendelea ni like other people, because sasa maisha imepanda, kila mtu angetaka kujisaidia kifedha, unajua, and now you don't have even. Na mimi napenda mamangu sana, I love helping my mom, mimi husaidianga mamangu sana, and it really breaks my heart because sasa sina kazi, I can't do much, inanikera. Yeah. That's why nilikuwa naomba usaidizi kwa mwenye ako na hiyo uwezo aweze kunisaidia, ndashukuru sana, na Mungu awabariki. Whatever it is they can afford, wanaweza nitumia, ndashukuru. Yeah.
Sorry about that. So do you think the same situation that you're going through, being rejected and your estimations and everything, watu kukutenga, do you think wanaonyesha watu wengine pale nje who are sick apart from your sickness? Unafikiri inafanywa kila mahali ama ni wewe tu ulifanyiwa?
Si mi peke yangu, ni watu, hata si anemia peke yake. When you have a serious disease ama hizo health conditions, upatangi kazi because watu wanaangalia kuku, you need dawa. Kama ugonjwa wangu, for example, I'm taking myself as an example, lazima ununue dawa hospitali, lazima ununue supplements. Kuna wakati kuna wakati mimi ulazwa mpaka hospitali, unanipata? So kuna venye it's a lot, na si kila mtu ako na hiyo uwezo, hana hiyo patience ya kukungojea, na pia because inahitaji fedha mingi, you understand, and they can't do that. Sasa unapata tumetengwa because of our sickness. Sasa society na government doesn't care for us, so inabidi kuja social media ujitafuta angalau ule utapata. Yeah.
If you talk of society and government that doesn't care, right now we are in this like a very hot place, politics, right? Who do you think can change this situation? Is it because kuna watu wengi wanavai hapa na pale, right? Do you think hizi chama mbili, si ati you are saying it kupendelea ama ni nini? Unafikiri ni mgani anaweza fanya watu kama nyinyi wakuwe valued? Ni nani akaingia kati ya wawili anaweza fanya Kenya ichange to a better place than hii rejections na underestimations ziishi? Ni nani unafikiria pale kwa politics?
Kuangalia kwangu, kusema ukweli, mi nasema Ruto, because Ruto amekuwa akipigania haki za maskini. Amekuwa akisema ataweka sijui ni 100 billion ya kusaidia watu wa maskini. Ametoka kwa familia ya shida, so anajua how it feels. Yani as in, anajua shida ya maskini because pia yeye kutoka kwa familia ya matajiri, unaona? Hii pande ingine sisemi ni siwachukii, maybe wanaweza ingia ama wakakosa. Hiyo si sitaki kuongea, but tangu Uhuru waingia, I'm sorry to say, maisha imezidi. Yani vitu zimepanda, madeni zinashinda kukopa kila wakati. Yani as in Wakenya hawana hizo pesa zifiki chini. Unajua the problem inafaa ikikopwa ifike mpaka kwa mwananchi, zinaishia huko juu. Sasa unapata mtu wa chini hana pesa. Yani zile vitu wanasema wata offer, they don't. Because mimi sijapata hiyo services. Kama ningekuwa nazo singekuwa hapa. But whoever wins, I'm just all the best to mwenye ata win. Lakini huwa sipendi kuongea sana kuhusu politics. Yeah.
It's okay, hata si ati kuongelelea politics au nini, but umesema government ya sahi, like I pay attention to like people who are being like maltreated hapa, but huyu mwenye anakuja, venye umesema Ruto akipata kama Kenya Kwanza anaweza like better our lives, like who are suffering.
Kushinda wale wengine, si ndio?
Yeah, najua sasa kuongea ukweli pande ya Ruto, mi nikiangalia amekuwa akipigania watu maskini for yani with lately vile nimekuwa nikiona mpaka kwa TV, yani unapata na champion kwa watu hawana, unaona, we need somebody mwenye ana care about yani maisha ya chini, si ati pesa zinaishianga na huko juu, because watu kama sisi tuna suffer. The reason kwa nini crime inazidi is because ma youth hawana opportunities, tuko desperate, and that's why wengine wanafanya vitu zingine hazieleweki kama kuweka drugs kwa pombe za watu. Wako ready hata kuua mtu kwa sababu ya pesa they don't have, and I don't think it's that serious. I think kama government wapunguze hii corruption iishe, itakuwa ni afadhali, kwa sababu pesa zile zimetengewa mahali fulani itakuwa na pia kama ni mayouth watapata pesa. That's what I could do kama ningekuwa politician, but too I'm not so for so ni hivyo.
Okay.
Yeah.
That's amazing. Someone is watching and we would really like to come through for you. Ajui akupatiaje. You can tell them, like, give them social media handles. Like hata like mi niko na tu venye unaweza nisaidia, venye unaweza nitumia, venye unaweza nipata, at least to boost me kuwa sawa kimaisha. Unaweza mwambia nini?
Niko na till number. Till number yangu ni 90 95 90 965, and you can send whatever it is you have, 110 shillings to it doesn't matter, whatever it is you can. Yani akiba haiozi, yeah, na kidogo haba haba hujaza kibaba, so whatever it is you can afford, mimi nitashukuru na Mungu awabariki kwa ile chochote mtakifanya.
Yes, till number, repeat the till number.
Till number yangu ni 95 90 965. Yeah.
Okay, so guys, as we have seen it, it was super amazing with this amazing guest, Yvonne Muthoni. You can as well find her everywhere, all social media platform. Yvonne Muthoni, Yvonne Muthoni, everywhere. And the till number, like she said before, before I wind up, I will invite her to repeat the last time so that wale wajasikia jamani, you get to listen to the till number.
95, till number yangu ni 95 90 965. Yeah.
Yeah, so guys, let's meet again next time with Queen of Stories only in Mutembei TV. Thank you.
Kazi imeanza and kuna vile mimi waambia watu wakati nimeenda live, Optiven ni kusema na kutenda, na saa ingine watu unatenda before tuseme. Unaambia watu tutaweka gate within the shortest time possible, unakuta even before hiyo time iishe tushaweka gate. Sio ni kutenda na ni kusema na kutenda. So tuliweka gate. Last time you were here we had no gate. Hata fence haikuwa imekamilika. Saa hii hata unaona pia tuko na mabarabara and work is going on as you can see, watu wako tu wanaendelea kufanya kazi.
Nice, nice. Kwa leta time tulikuja inaonekana watu wako wamenunua nunua sana. Saizi naona already hata mjengo ishaanza pale, mambo inaendelea na cheki mafundi pale. Hii process hebu tuambie imekuaje hadi saizi?
What I can tell our viewers is the most important thing when umesikia Optiven imesema ime launch a project, the best thing is to come ukiwa the early bird. The first people, they get a very good rate. Like now it's going for 1.795. After all the value additions, kila kitu itashoot, itaenda kitu 2 point something. So the reason as to why unaona hapa watu wamenunua, wengine wameanza mjengo, wengine wameanza kutengeneza their foundation is because the price is low na tunaendelea na value additions. Zikiisha tu kabisa tumalize kila kitu, the value itaenda juu. That is a secret. When you launch a project, just take chance of that. Yes.